Ametupatia na tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hebu punga mkono. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na wewe. Jana na juzi tumeangalia somo lililokuwa linasema kupita katikati yao. Tukaona kwamba ukiwa na Yesu unaweza kupita katikati ya changamoto yote ile na bado ukawa salama. Hata kama mizimu ya ukoo itainuka bado unaweza kupita. Hata kama waganga watajipanga, lakini kama unaye Yesu unapita. Nataka nami nikuhakikishie kwa neno la Mungu kwamba huyu Mungu ambaye tunakuhubiri habari zake, huyu Bwana Yesu ambaye tunanena habari zake, yeye ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka na amewasaidiaga watu wengi, na mimi nikiwa miongoni mwao. Kwa hiyo na wewe atakusaidia katika jina la Yesu. Leo tutaangalia somo lingine linalosema kujitenga na ulimwengu wa dhambi. Kujitenga na ulimwengu wa dhambi. Tuliongea na baba yenu akasema nakukubali sana kwenye kufundisha. Hebu leo jaribu kufundisha. Amen. Akaniambia hizo siku mbili hizo umewasha moto, kesho na kesho kutwa hebu tumia kwa kufundisha. Angalau fundisha, usiondoke bila kufundisha. Nikamwambia basi Jumatano tutafundisha. Jamani, haleluya! Kujitenga na ulimwengu wa dhambi. Punguzie mwangi kidogo. Kujitenga na ulimwengu wa dhambi. Kujitenga ni nini? Kujitenga ni kukaa kando au kutoshiriki au kutokujihusisha. Kujitenga ni kukaa kando, kukaa kando, kutokushiriki au kutokujihusisha, au kwa lugha nyingine unaweza kusema kujiepusha. Kujiepusha. Kujitenga ni kutounga mkono, kutounga mkono. Kwa mfano, tumeazimia jambo mahali hapa, tumekusudia jambo fulani kwa pamoja, lakini wewe ambaye unajitenga, unakaa kando, hauungi mkono hilo jambo, unakaa kivyako, unachukua msimamo wako, unaenda wewe kama wewe. Jamani, haleluya, haleluya! Kwa tunaposema kujitenga na ulimwengu wa dhambi, tunamaanisha kujiweka mbali na dhambi, kujiweka mbali na uovu, kujiweka mbali na mazingira ambayo ni ya dhambi, kujiweka mbali na ulimwengu wa dhambi, kutoshiriki mipango na mikakati yote ile ambayo inahusisha dhambi, kuifanya dhambi kuwa adui wako, kutokuifanya dhambi kuwa rafiki yako, kutokushiriki pamoja na dhambi, kukaa mbali na mazingira yote yale. Jamani, haleluya, haleluya! Leo ipo shida kwa Wakristo walio wengi, wanashindwa kujitenga na mazingira ya dhambi. Ipo shida kwa watu wa Mungu, wanashindwa kujiweka mbali na ulimwengu wa dhambi. Wanajaribu kwenda kama dunia inavyoenda, wanajaribu kujifananisha na dunia, wanajaribu kujilinganisha na dunia, wanajaribu kuyaunga mkono mambo ya ulimwengu. Sikiliza nikwambie jioni leo, sisi tuliookoka hatuchangamani na ulimwengu wa dhambi, hatuungamani na dhambi. Biblia inasema nuru na giza havikai pamoja. Sisi ni nuru, ulimwengu ni giza, haviwezi kukaa pamoja. Tunajitenga mbali navyo, tunaenda kwa mtazamo wetu wa kimbingu na tunaenda kwa kuongozwa na mbingu. Hatuongozwi na kawaida ya ulimwengu huu, hatuongozwi na taratibu za ulimwengu huu. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 2 kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Tuliokoka hatufuatishi namna ya dunia hii. Dunia ina namna yake na sisi Wakristo tuna namna yetu. Ulimwengu una namna yake na sisi watakatifu tuna namna yetu. Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni uzao wa kifalme, sisi ni taifa takatifu, ni watu wa miliki ya Mungu. Tunaenda na namna ya mbinguni. Namna yetu ni ya mbinguni, sio ya ulimwengu huu.
Hebu kataa kufuatisha namna ya ulimwengu huu, tembea kwa namna ya kimbingu. Jamani, haleluya, haleluya! Usifuatishe namna ya ulimwengu huu. Ulimwengu na namna yake, na sisi tuliokoka tuna namna yetu. Ulimwengu unatoka kushoto unaenda kulia, sisi tunatoka kulia tunaenda kushoto. Ulimwengu unatoka juu unarudi chini, sisi tuliokoka tunatoka chini tunaenda juu. Tuko kinyume na ulimwengu, hatuendani pamoja na namna ya dhambi. Namna yetu ni ya utakatifu, namna yetu ni ya ufalme, namna yetu ni ya mbinguni, imeasisiwa kutoka mbinguni na Yesu mwenyewe, na tunamfuata huyo Yesu. Ndio maana anasema mtu yote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake naye anifuate. Hebu na wewe kubali kujikana, yakane mambo ya dhambi, yakane mambo ya tamaa, yakane mambo ya uasherati, yakane mambo ya uchawi, yakane mambo ya ushirikina, yakane machukizo ya ulimwengu. Kubali kubeba msalaba wako, ubebe msalaba wako, mfuate Yesu. Hiyo ndiyo namna yetu, hiyo ndiyo asili yetu. Wenyeji wetu uko mbinguni, sio hapa duniani. Dunia inapita pamoja na mambo yake, lakini sisi tunadumu milele. Watendao dhambi wanapita pamoja na ulimwengu, watakatifu tunadumu hata milele, kwa sababu Biblia inasema watakatifu wangu walioko duniani, hao ndio walio bora, ndio naopendezwa nao. Hebu kubali na wewe usiache dhambi, yaache mazingira ya ushawishi, yaache mazingira ya uasherati, yaache mazingira ya uovu, yaache mazingira ya tamaa, yaache mazingira yote machafu, umchague huyu Yesu, ukubali kumfuata Yesu kwa nia ya kumkubali. Samani, haleluya, haleluya, haleluya. Unajua dunia ina namna yake. Namna ya dunia ni ya kuchukiza, namna ya dunia ni mbaya. Ndio maana ile 2021 wakati ugonjwa wa korona umepamba moto, dunia yote wanahaha, dunia yote wanalia. Baba yetu Askofu Josephat Gwajima alichagua namna yake ya peke yake, akakatana masuala ya chanjo, akasema huko ni kufuatisha namna ya dunia. Nataka nikwambie, huo ndio msimamo wa Kikristo, huo ndio msimamo wa utakatifu, huo ndio msimamo wa mbingu. Dunia inapokosa majibu, mtu wa Mungu nakuwa unayo majibu. Dunia inapolia, mtu wa Mungu haulii, kwa sababu namna yetu ni ya mbinguni, namna yetu sio ya ulimwengu huu, namna yetu sio ya dhambi, namna yetu sio ya uovu, ni namna ya utakatifu. Hebu chagua hiyo namna, chagua hiyo namna jioni ya leo, chagua hiyo namna ya ufalme. Raka papa papa, chagua hiyo namna kwa jina la Yesu, chagua hiyo namna kwa jina la Yesu. Ninaipanda hiyo mbegu ndani yako, maadamu tumekuja mahali hapa, hiyo mbegu ikaota ndani yako. Labda yako mambo ni udhaifu kwako, yako mambo ambayo umejiona kwamba hauyawezi, lakini maadamu umefika hapa jioni ya leo, hiyo mbegu ikaota ndani yako, hiyo mbegu ikaota ndani yako kwa jina la Yesu. Hiyo mbegu ya utakatifu, hiyo mbegu ya ufalme wa mbinguni ikaota ndani yako. Inawezekana. Sema amen. Hatufuatishi namna ya ulimwengu, hatufuatishi namna ya dunia hii. Dunia ina namna yake na sisi tuna namna yetu. Dunia ina namna yake na sisi tuna namna yetu. Pale nyumbani kwenu wakileta mganga wa kienyeji wakasema watoto wote au wanaukoo wote lazima wachanje chware, wavikwe na mahilizi, waambie hiyo ni namna yenu, mimi ninayo namna yangu. Waambie namna yangu ni tofauti na namna yenu, namna yangu ni ya kipekee. Wakijaribu kukutenga, waambie Mungu yuko upande wangu. Wakisema kwetu hawafanyaji hivi, wakisema huu sio utaratibu wa kwetu, waambie mimi utaratibu wangu ni wa mbinguni na namna yangu ni ya mbinguni, namna yangu ni ya ufalme, namna yangu ni ya Baba yangu aliye mbinguni. Hiyo ndiyo nayoifuata.